Tumekuwa kwenye baraza la madiwani, yeye akiwa amenitangulia miaka 5, mimi nimeingia miaka 5 ya awali. Kwa hiyo nimefanya naye kazi miaka 5 akiwa naibu meya, akiwa mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji, akiwa mwenyekiti wa kamati ya ukimwi, na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi na huduma za jamii wa jiji la Dar es Salaam. Tuliweza kushirikiana sana kuleta maendeleo kwenye kata 36. Yaani mimi diwani wenu nilikuwa naongoza kata 36 za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na ndio maana leo hii tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya 6. Kata yetu ya Kipunguni, nyie ni mashahidi, hatukuwahi kuwa na sekondari kabisa miongo yote, lakini kupitia serikali ya awamu ya 6 kwenye miaka 5 hii tumeweza kujenga madarasa 18 ambayo yamegharimu milioni 360. Kubwa kuliko, Mama Samia ametujengea madarasa 20, ghorofa 5 ambayo ina madarasa 20, ina matundu ya vyoo 45, kila floor kuanzia ya chini mpaka ya 4 kuna vyoo ndani. Lakini kubwa kuliko yote ni jengo ambalo lina lift, na kwa jimbo hili la Kivule hakuna jengo lingine kama lile ambalo lina ghorofa 5 na lina lift. Kwa hiyo leo hii wakazi wa Kipunguni watakuwa hawawezi kwenda mjini kupanda lift. Lift wataanzia hapa hapa Kipunguni. Lakini ndugu wananchi, hatukuwahi kuwa na kituo cha afya wala zahanati, lakini Mama Samia ametujengea kituo cha afya cha kisasa.
Asante baba, mitano hiyo.
Kuna vifaa vya kisasa, kuna vifaa tiba vya kisasa na kila aina.
Mitano tena hiyo baba.
Na leo niwaambie kina mama, bebeni mimba. Kuanzia mwakani mtakuwa mnajifungua kwenye kituo chetu cha kata ya Kipunguni. Tayari kuna vifaa vyote, vitanda vya kuzalia, vifaa vyote tiba. Pale kuna ultrasound ya kisasa kabisa ambao kwa Tanzania nzima ziko 5. Ultrasound ile kina mama ina uwezo mimba ya miezi 3 ikatambua sura ya baba ama ya mama.
Kweli.
Piga makofi kwa Dr. Samia.
Umepita baba, imeisha hiyo.
Sasa kwa wale wachakachuaji muwe na tahadhari kidogo.
Mama Mchaga naye anapita huko. Njoo huku mama.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, nimekuja kuwaomba kura kwa ajili ya rais wetu Mama Samia, lakini kuwaomba kura kwa ajili ya mbunge wetu, kuwaomba kura kwa mimi mwenyewe ili nikaendeleze pale nilipoishia.
Mitano hiyo.
Ninachoweza kuhakikishia, mimi siendi kujifunza udiwani. Nimejifunza miaka 5, nimeelewa, kwa hiyo najua nini cha kwenda kufanya na saa ngapi cha kufanya na nini cha kufanya na kwa ajili gani. Kwa hiyo niwaahidi mambo mengi mazuri. Hii barabara yetu mnayoiona tayari inachongwa, inawekwa vifusi, lakini Mama Samia anakwenda kutandika lami kuanzia Moshi Bar kwa diwani inakwenda mpaka Bomba Mbili, karibia kilomita 4 na kitu.
Mitano hiyo.
Lakini barabara ya kwa Mkolemba kwenda Mwembeni Kivule nayo inakwenda kuwekwa lami.
Mitano hiyo.
Niwaombe chonde chonde, tarehe 29 Oktoba msifanye makosa.
Mitano hiyo. Mitano hiyo, mitano hiyo. Hiyo ina mbambamba hiyo, imeisha hiyo.
Hapa nilipo sasa hivi ni diwani pekee kwenye jimbo la Kivule ambaye nimepita bila kupingwa.
Hakuna mwingine. Mwingine.
Kwa hiyo Oktoba mnakwenda kunipa kura nyingi za ndio na sio za hapana.
Mwingine.
Tunazo kila sababu za kukichagua Chama cha Mapinduzi kwa mambo makubwa yaliyofanyika kwenye kata yenu.
Mitano hiyo.
Na waomba mnipe mbunge wangu Masaburi tukashirikiane naye kwenda kuleta maendeleo kwenye jimbo letu la Kivule, lakini zaidi kwenye kata yetu wa Kipunguni. Wangapi watampigia Mama Samia kura? Wangapi watampigia Masaburi kura? Wangapi watanipigia mimi mwenyewe kura?
Baba wote.
CCM oye!
CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu!
Kura oye!
Oye! Mitano tena.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mama.